Nyumba ya nani?
Mwanangu ni huyo hapa.
Wote mnatakiwa mwe na vitambulisho. We biashara yako hii na yeye biashara yake ile pale. Unasemaje?
Familia moja vifaranga viwili.
Biashara ngapi?
Biashara ni watu wawili. Sasa
Nasemaje? Kwanza simama uongee na mimi, mtu mzima mzee. Hata kama mume wako yuko hapa, amekufundisha kwamba umdharau mkuu wa mkoa.
Hamna.
Tuseme wewe ukienda na biashara yako Mwanza, umwambie msimamizi wa biashara Mwanza kwamba sasa Mwanza, samahani, tumeambiwa tukiwa na viparata tusisumbuliwe, lakini bahati mbaya kiparata changu anacho mume wangu Kigoma. Mtaelewana?
Hamna.
Tumefanya uamuzi wa makusudi kwa ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya kwamba tujumuike pamoja ili kutembelea wilaya kwa wilaya, halmashauri kwa halmashauri kwa madhumuni makubwa mawili. Moja, kuwahimiza wananchi na wafanyabiashara wadogo na machinga waweze kukamilisha hili zoezi la vitambulisho, lakini pia kuhimiza wananchi kujiandikisha na hatimaye kugombea uongozi, lakini kupiga kura kwenye uchaguzi ujao wa ngazi ya mitaa na vitongoji. Kwenye upande wa zoezi la kujiandikisha na baadaye kupiga kura, hatujaona mkwamo wa aina yoyote. Mambo mengi yanakwenda vizuri. Tayari hatua za kutangaza zimeshafanyika. Viongozi wasimamizi wakuu kwenye ngazi za halmashauri na wilaya wameshatangazwa, wako kazini. Itafuatia mafunzo na semina mbalimbali, lakini wananchi nao wameonyesha moyo na nia ya kujiandikisha. Upande wa zoezi la vitambulisho bado ziko changamoto mbalimbali. Moja changamoto ni kupokezana vitambulisho, kwamba mtu mmoja anakuwa nacho lakini kesho yake anampa mwingine, wanapokezana. Hili jambo tumelikemea na tumelikwambia kwamba ni kuhujumu uchumi, maana watachelewesha baadhi wenzao kutokuingia kwenye kanzidata ambayo itawawezesha kujulikana hali yao ya kibiashara ya sasa, muda wa kati na muda wa mrefu ujao. Lakini jambo lingine ni aina ya vitambulisho tunavyoendelea navyo. Tumepata mapendekezo ya kuboresha na tunaamini hadi tukimaliza mwaka huu, mwaka ujao hali itakuwa ni tofauti. Lakini zaidi niwape pongezi sana wilaya Kakonko ambao wao wameshamaliza vitambulisho tulivyowagawia, na nihimize wilaya nyingine kama jinsi tunavyokwenda. Tutaanza na Kakonko leo, kesho tutakuwa Kibondo, kesho kutwa tutakuwa Kasulu, siku inayofuatia tutakuwa Buhigwe, siku nyingine tutakuwa Kigoma na tutakwenda kumalizia na Uvinza. Tunaamini humu tunamopita, jinsi tunavyohimiza wananchi, itatufikisha mahali pazuri pa kumaliza hivi vitambulisho tulivyogawiwa kitaifa.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Kagoroba Buchumi, mkazi wa kijiji Kasongati. Kitambulisho nilicho nacho nina faida nacho kwa sababu nikikata mwezi wa kwanza nakata kingine baada ya mwaka mzima. Faida nilionayo ni kwa sababu ukitoa shilingi 500 500 baada ya siku kadhaa kama miezi 5 nakuta shilingi 20,000 imeshaisha. Kwa hiyo ukitoa shilingi 20,000 unamaliza mwaka mzima, ndio faida unakutana nayo. Ushauri wangu ni kwamba waje watoe, wasije wakaenda kwa harusi hizi za shilingi 500 500.
Jina langu naitwa Medasi Filimon, kijiji cha Malenga Kasongati. Sababu ambazo zimenifanya nikate usumbufu kwa sababu umezidi sana, ndio maana ni usumbufu wa kila siku, ndio maana nimeona nikate. Wamekuja hapa nikawa nimekata kitambulisho kusudi niwe huru. Kuna pengine nakuta ushuru kila siku kwamba huna kitambulisho, wanakutoza buku kila siku. Kwa hiyo kwa siku ya leo ndio maana nimeamua kukata tu kusudi usumbufu uishe. Faida labda kwa kuacha kuwa wananitoza kila siku hela, ndio maana nimeona nikate kusudi niepukane na hilo. Shauri wangu kwa wale ambao hawajakata, inatakiwa wakate wote wawe huru.